Sasa hivi tumejipanga kama halmashauri kuendeleza zile shughuli ambazo zinafanywa kupitia mradi huu wa Swordfish, ambapo tuna zile BMU zetu tano ambazo zilikuwa katika kata ya Mabokweni na kata ya Chongoleani. Ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna swala linaloitwa uchumi wa bluu, blue economy. Blue economy ni shughuli zote za kiuchumi ambazo zinafanyika baharini, ikiwemo pamoja na uvuvi, kilimo cha mwani, utalii na mambo mbalimbali yanayohusiana na bahari na blue economy. Sasa kama halmashauri tunatiza mpango ambao tutawezesha wale wenzetu wa BMU ambao wana jukumu la kulinda rasilimali bahari ambazo ziko katika bahari ya hapa jiji la Tanga, katika upande wa mashariki wa bahari ya Hindi, waweze kutumia fursa vizuri ya hii blue economy ambayo tunaizungumza. Kwa hiyo ni matumaini yangu na matumaini ya halmashauri ya jiji la Tanga kwamba tutafika mahali ambapo sasa tutakuwa tumeondokana kabisa na kushindwa kulinda rasilimali za bahari. Mwenzetu ametuasa kwamba kwa kuruhusu uvuvi haramu katika eneo la baharini, ukivunja tumbawe moja itaichukua miaka 70 tumbawe hilo kutokea tena. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni sensitive area, ili tuendelee kuwa na rasilimali za bahari ambazo ni endelevu kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya manufaa ya vizazi vinavyokuja.
Madhara yanayopatikana kwa kufanya uvuvi haramu wa kutumia mabomu ni makubwa zaidi tunavyofikiria. Ndio maana pale awali nilisema kwamba tuliwafundisha hawa watu wa mahakama ili wajue thamani ya tumbawe. Sasa mimi nilikuwa naomba kwamba hii miradi iwe inaletwa, lakini yale yanayoanzishwa kwenye miradi yawe ni endelevu, kwa sababu serikali ina malengo mazuri tu na jamii za wavuvi kuwawezesha ili wapate vipato ambavyo ni vya kudumu. Kwa hiyo vyama vya ushirika ni muhimu sana. Kwa hiyo wavuvi tunawahamasisha vile vile kujiunga katika vyama vya ushirika, kwa sababu vyama vya ushirika ndio vitakaowasaidia nyie, mtu asiwaonee. Unaweza ukaleta samaki yako, anakuja pale sokoni, mkongo anapanga bei, anasema leo utanunua kwa shilingi kilo shilingi 5,000. Ndiye mwenye hela. Ukiwa na chama cha ushirika kinawasaidia nyie kuwa na nguvu ya pamoja kwa ajili ya kuuza hizo rasilimali zenu.
Kwanza, kutokana na tafiti au kutokana na matukio ya shughuli za uvuvi haramu, napenda niipongeze mitaa ifuatayo. Ukianzia mtaa wa Chongoleani, mtaa wa Putini, mtaa wa Mabokweni, Ndaoya na Mpirani, tumekuwa na matukio machache sana ya uvuvi haramu. Na hayo machache yanatoka kidogo, yanatoka kwenye maeneo ya Mabokweni. Lakini Putini kumekuwa na ukali mkubwa sana, Chongoleani wanafanya vizuri sana, Ndaoya, Mpirani na hata hilo eneo la Mabokweni ni watu wachache sana, na wakijitokeza wanapata karipio kali sana. Kwa hiyo niseme pongezi sana kwa BMU zinazotoka kwenye hii mitaa. Tuendelee kuonyesha ushirikiano kwa sababu zile rasilimali ambazo tumekuwa tukizitunza wakati mwingine kwa gharama zetu ni rasilimali zetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa na dhana ile ile ya awali kwamba hizi rasilimali ni za kwetu sisi. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuzitunza.
Elimu ya usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi imetolewa mno na hamna asiyejua. Kwa rasilimali hizi bila sisi kuamua haya mambo tunayoondoa hayataondoka. Tunataka jamii yenyewe ijue zile rasilimali, yani umiliki uwe kwao. Yani serikali iwe sehemu tu ya kuwaongezea uelewa na utaalamu na ujuzi zaidi.
Elimu mlioitoa Tanga basi itakuwa endelevu kushirikiana na wataalamu wetu hususan ndugu Nyarenda. Niwaombe sana wizara tutie nyuma na halmashauri ya jiji la Tanga, kwa sababu kama mnavyojua bahari haina mwisho. Kwa sababu wizara na nyinyi kila mnachokipata basi mkitupe na huku Tanga pia tuzidi kufanikiwa.